Kwenye sababu ya maisha kuwa magumu na kupanda ni atatfifu fil mikyali wal mizan, ni pale tunapopima vipimo zetu, pale tunapofanya khiana, tunapofanya kuzipunguza. Kwenye maziwa ongeza maji, kwenye asali ongeza sukari, kwenye mchanga, wengine wanajenga mijengo na nini, kwenye mchanga mtu atakuletea gari imejaa mpaka juu, hii ni tani 7, kumbe ni tani 4 ndugu yangu. Hii ni tani 21, kumbe ni tani 18. Wamechinja chini, wameinua. Tuko hapa na wengine na serikali na waangalie mambo kama haya. Pale unapokuwa umepima, unapima ukapunguza, ni sababu ya kuletewa mitihani mbalimbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghish, mtu ukawa mwenzako unamwambia hichi kiko hivi na hivi, kumbe unamfichia mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusikize ya ahbabu fillah, anasema kabla miaka yote hayo, anasema walam yanqusul mikyala wal mizan, wala hawatakuja kupunguza hizi vipimo mbalimbali, illa ukhidhu bisinina, illa Mwenyezi Mungu ya kwanza kabisa atawaletea ukame. Wakianza mambo hayo, ghishi mbalimbali, kila mtu atakwambia mashaallah, ona hii asali ni guarantee, hii ni original. Original gani? Original asali ni yule nyuki aende atafune chakula huku na huku na huku, aje atowe. Wewe utamlisha sukari, wakimaliza anatoa, ni unamwambia mtu ni original. Haya maziwa guarantee mazuri, kumbe umechanganya na maji. Biashara mbalimbali ambazo tunazifanya bila kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pindi wakiwa wamezipunguza hizi vipimo zao, illa ukhidhu bisinin, punishment ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ataletea ukame, mvua itashuka, wanyama watakufa, watoto watakufa, watu wanakufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuwa ni ukuba, anakwambia jibadilisheni, jirakibisheni, na mimi ndio niwarakibishie mambo yenu. Sasa akasema la pili, wa shiddatil mauna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema high cost of living atawaletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu kitakuwa ni ghali, nyumba ni ghali, mtu anadaiwa mara miezi miwili mitatu, maskini ameshindwa kulipa, aenda aishi nyumba ndogo ya dhiki, siyo ambayo anaitaka, kwa sababu maisha yamekataa, hayamruhusu. Chakula unakula si kile unachokitaka, mara nyingine watoto wanalia, hakuna chakula. Haya yote ni mitihani ya alahbabu fillah.